Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani na kujulishwa matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini na dunia kwa ujumla. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, karibu kwa kuwa mwanafamilia wa Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu ambao wanakuwa wa kwanza kabisa kujulishwa na kuambiwa habari na matukio yanayojitokeza duniani kote. Nadhani wengi tunafahamu juu ya sintofahamu iliyojitokeza kati ya Harmonize pamoja na mpenzi wake Brianna mpya, lakini pia kati ya Diamond Platnumz na Harmonize ambaye Diamond alikuwa ni boss wa zamani wa Harmonize. So hapa naweza nikazungumzia kwa lugha nyepesi kwamba sintofahamu iliyojitokeza kati ya Wasafi pamoja na Konde Music Worldwide, lakini changamoto iliyopo kati ya Harmonize pamoja na Brianna ambaye tunafahamu fika kwamba alikuwa ni mpenzi wa Harmonize. Wengi tunajua namna ambavyo Harmonize amekuwa rahisi kuexpress hisia zake hasa za kimapenzi pindi anapokuwa amependa. Ni wazi kwamba ukipendwa na Harmonize hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza asifahamu, anaweza akakuonyesha vile anavyokujali. Na hii ndio maana watu wengi huwa wanampa sifa kwa namna moja ama nyingine kwamba akiwa kwenye mahusiano sawa, ana sifa ya kumsifia mpenzi wake, lakini hana sifa ya kutoa nafasi kwa watu wengine wa nje. Yani si rahisi kwa chita kuwa proud na mwanamke mmoja. Ya labda japo mara nyingi kitu kinachoharibu mahusiano yake ni kuchiti vile vile. Hapo ndo utakuja kugundua ni kwa namna gani mwamba anakuwa ni ngumu kumgundua. Sasa ameacha na sintofahamu kubwa sana baadhi ya wafuasi na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, hapa nikimaanisha pande zote mbili, huku Konde Music Worldwide ikiwa ni furaha, lakini upande wa pili kidogo wakishindwa kuelewa huyu jamaa yuko kwa namna gani. Kwanza kawakalisha, twende mbele turudi nyuma, kashusha bonge moja la show ambayo mbele ya macho yao wao wenyewe wameshindwa kuamini imekuwaje huyu jamaa amekuwa na nguvu kiasi hiki. Lakini kile alichokuja kukiandika kwenye Insta story usiku wa kuamkia leo ndio kimekuja kuvuruga hali ya hewa kabisa kuliko hata yale yaliyokuwa yakijadiliwa. So licha ya upweke, licha ya stress za kimapenzi, lakini bado kawakalisha Wasafi. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ni ngumu sana kuliamini, ila tayari limeshatokea. Jana kulikuwa na bonge moja la show maeneo ya Chanika ambayo kama unavyojua E Media, yani hapa nazungumzia EFM na TVE wanaandaa. Oh, jamani, miongoni mwa watu ambao wana support sana muziki wa nyumbani. Ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanatakiwa kupewa pongezi kutokana na kile ambacho wanakifanya ndani ya Bongo Flava yetu. Kwanza wameifufua na kuitoa singeli kutoka katika chimbuko na kule ilikokuwa imejificha na kuileta duniani. Of course saizi ina heshima kubwa sana tofauti na ilivyokuwa awali. Lakini si hivyo tu, bado pia wamekuja kuheshimisha baadhi ya miziki ya Kiswahili ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ipewi heshima kama ilivyokuwa zamani. Nani asiyefahamu kuhusu singeli kwa sasa? Zamani ilikuwa inajulikana ni muziki ambao utausikia ukifika pwani na baadhi ya maeneo jirani, lakini saizi ni Tanzania nzima na Afrika Mashariki kwa ujumla. So jana walikuwa na show yao kali kabisa maeneo ya Chanika katika tuseme aina ya project ambayo wao wanaita ni bar to bar, kwamba wanabonda bonge moja la show karibia kwenye bar fulani, then wanaamsha wanaenda sehemu nyingine. Hii Chanika ni katika jiji la Dar es Salaam kwa wale ambao tuko nje ya nchi ya Tanzania ama ambao tufahamu inapatikana wapi. Sasa miongoni mwa wasanii waliokuwepo katika show hiyo, of course kulikuwa na listi kubwa sana ya wasanii, watu wengi wengi sana, ila miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo ni Harmonize, na wengi walitarajia surprise Harmonize, lakini wengi hawakuwa na uhakika kama atakuwa na energy ile power ya kuperform wakati wanajua yupo kwenye stress za kimapenzi. Lakini kilichofanyika ni kama kawaida, mwamba huwa anaandika historia, wanasema yote hayo tutayawaza, lakini the rest is the history. Mara baada ya kufika, of course kipindi hiki Harmonize amekuwa akiwashangaza watu wengi sana, kwa sababu katika kila show ambazo anazifanya ndani ya mwaka 2022 basi lazima kuwe na wimbo mpya ambao watauimba na ambao haujawahi kusikika sehemu yoyote na wala haujawa released.
Kipindi anatambulisha ama tuseme ana launch album yake ya High School, ilikuwa ni katika mkesha wa tarehe 1. Pia aliimba wimbo mpya ambao haujawahi kusikika sehemu yoyote na wala hajawahi kurelease. Lakini pia katika show ya aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete maarufu kama Mzee JK kule kijijini kwake Msoga, pia miongoni mwa surprise ambayo aliwapatia wafuasi wake pamoja na wadau wa muziki wa Bongo Flava ilikuwa ni wimbo mpya ambao haujawahi kusikika sehemu yoyote na wala haujawa released. Sasa pia katika tamasha hili la Bar to Bar ambao linaandaliwa na E Media, pia aliimba tena wimbo mpya ambao haukusikika ama hujawahi kusikika sehemu yoyote. So hii inakuja kudhihirisha kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wana stock ya kutosha, wana stock ya maana kabisa, na si ajabu anaweza kawa na ngoma nyingi kupita kawaida. Hiyo pia tayari ilishatangazwa kwamba ana album nyingine iliyoko ndani na bado ana nyimbo nyingine 12 zilizotarajiwa kutoka ndani ya mwaka huu, kila mwezi wimbo mpya. Na leo ni miongoni mwa siku ambayo watu wake wanatarajia kusikia wimbo mpya, maana alisema Jumapili kutakuwa na new sound in town. So kitu ambacho Wasafi kwa ujumla hawakutegemea ni kumuona Harmonize akiwa na vibe kubwa, lakini pia akiperform kwa nguvu na watu wakimuitikia kwa shangwe kubwa zaidi. Jambo ambalo lilikuwa ni la kushangaza zaidi ni kuona mwamba anatoa kionjo, lakini umati unaitikia na kuimba naye wimbo mzima. Yes, hii ni shangwe kubwa sana kwa msanii kwamba ni kwa namna gani ngoma yako ama wimbo wako umefika mtaani na watu wanaimba nao. So jambo ambalo ni la kushangaza sasa na limeacha midomo wazi wengi, hasa mashabiki wa Harmonize lakini pia na Wasafi, ni juu ya mahusiano yake na Brianna. Tunafahamu wengi kwamba aliandika ama alithibitisha kwamba yuko single. Yes, na anasema anachukia kitu hicho kwa sababu hawezi akakitake it anymore. Lakini usiku wa kuamkia leo akaandika tena katika Insta story yake akamwambia, we sipo single, tuheshimiane tafadhali, huku akiweka kialama cha kucheka. So akasema hayuko single, tuheshimiane. Lakini miongoni mwa rekodi nyingine aliyoweka kwenye Insta story yake ni kwamba ngoma ambayo amefanya na Otile Brown ni number 1 in Kenya na inazidi kufanya vizuri, kwamba in the first song in trending kule Kenya ni number 1. So ni miongoni mwa vitu ambavyo anajivunia kwamba sauti inazidi kwenda mbali zaidi, lakini pia mafanikio yake kwa mwaka 2022 yanazidi kuwa makubwa. Lakini mbali na hilo tu, wengi walitarajia kumuona Harmonize labda anabaki chini analia, anahuzunika, kitu ambacho wengi tungemvua Max of course. Si mara ya kwanza yeye kuwa kwenye mahusiano na si mara ya kwanza mahusiano yake kuvunjika, na huenda alikuwa kwenye mahusiano ambayo ni serious zaidi ya haya pia ambayo alikuwa na mwanadada Brianna. Tukizungumzia mahusiano aliyokuwa nayo na Sara, ilikuwa ni mke kabisa yule. Yes, mke wa ndoa yupo naye ndani. So yale nadhani ndio alikuwa serious kuliko mahusiano yake yoyote yale aliyowahi kuwa nayo. Lakini si mara ya kwanza kuumia yeye. Ameumia na mapenzi tangu akiwa so star, sembuse saizi akiwa superstar. So kukaa chini na kuendelea kulialia inakuwa si jambo jema, na huenda angejishusha maxi sana. So kafanya show ambayo Wasafi wenyewe naamini wata appreciate, kama ambavyo Baba Levo alishatoa appreciation kwamba Teacher ni bonge moja la ngoma la mapiano ambalo limewahi kufanyika nchini Tanzania. So Harmonize anastahili kabisa kupewa heshima ya namna hiyo. So huenda pia hata performance ambayo ameifanya jana kwa wale mashabiki wa muziki na si mashabiki mandazi wa kufuata jina la mtu ama msanii, basi wanaweza kawa pia wakatoa appreciation of course. Napenda sana kukutana mashabiki ambao anasema kabisa mimi let's say labda mimi ni team Konde, I mean ni team Harmonize, lakini kwa hiki alichokifanya Diamond Platnumz I say na appreciate. Au mimi ni team Wasafi, lakini kwa hiki walichofanya Konde Gang mimi nakikubali. Au mimi ni team Kings, lakini walichokifanya Konde Music Worldwide ama walichokifanya Wasafi I do appreciate. Hao ni watu ambao nafurahi sana kukutana nao kwa sababu unajua kabisa ni mtu ambaye anajua muziki na anashabikia muziki, si majina tu ya wasanii. Na hiki ndicho ambacho tunatakiwa kukifanya ili tuweze kukuza industry ya Bongo Flava. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kuacha maoni yako hapo chini kwenye subscription option mara baada ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kuturn on notification na kuwa mjanja wa kupata Video zetu kila zinapopandishwa hewani. Hiyo itakupa nafasi ya kuacha comment yako katika kila video yetu katika sehemu ya comment ambayo unaruhusiwa kuandika chochote unachohisi ni sahihi. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.